Karibu tena mtazamaji wa MCHEZO HD, tunasema mchezo unaochezwa. Sasa siku leo nakusogezea taarifa kuhusiana na goli la Simba ambalo mpaka hivi sasa linaleta utata, baadhi ya wachambuzi wakiwa wanatoka na kutoa maoni yao tofauti tofauti. Sasa siku leo nakusogezea maoni au ujumbe ambao uliandikwa na mchezaji ambaye alishawahi kucheza mpira na alishawahi kuvitumikia viklabu vikubwa sana Tanzania na kitambo sana, ila hivi sasa amehamia katika swala la uchambuzi. Amri Kiemba ameweza kupata fursa ya kuzungumzia goli hilo na kutoa ushahidi yakinifu katika sheria za FIFA ambazo zimewekwa wazi na akaziweza kuzikoti na kuziandika katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa nitakusomea vifungu kimoja baada ya kingine na pia nitakuwekea uthibitisho huo hapo mbele ya picha yako. Maneno hayo yalikuwa au ujumbe huo ulikuwa kama hivi naosoma. Kumeibuka mjadala mkubwa mtandaoni kuhusiana na uamuzi wa refa na wasaidizi wake wa mchezo wa Simba na Kagera Sugar kuamua pigo la penalti ya Saido Ntibazonkiza irudiwe baada ya awali kupigwa na mwamuzi kuamuru irudiwe. Baadhi ya watu huenda kwa kutokujua sheria wametafsiri kama mwamuzi amependelea Simba Sport Club kwa kuwa amekosa, ila kiukweli ni kwamba mwamuzi hajapendelea, ni sheria ndiyo zimeamua. Kwa mujibu wa IFAB, sheria namba 14 ya pigo la penalti hairuhusiwi mchezaji yeyote zaidi ya golikipa au mpigaji wa penalti aliyeruhusiwa kuingia ndani ya boksi kabla mpigaji penalti kuupiga mpira. Wachezaji wanatakiwa kuwa nje ya boksi na nje ya nusu duara ya eneo la 18. Ikitokea penalti ikapigwa na wachezaji wakakiuka, basi itarudiwa. Kiachana na caption hiyo ambayo Amri Kiemba aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia aliweza kuscreenshot kipande cha taarifa au kanuni za soka ambazo zimeweza kudadavuliwa kwenye lugha ya Kiingereza, na pia nitakusomea kama zilivyo hapo, lakini pia nitakuwekea kwenye lugha ya Kiswahili. All players except for the goalkeeper and the kicker must be outside the penalty area and the semi-circle line penalty at which is 9.10 meaning 10 yard from the penalty spot. They cannot go inside the penalty at or penalty area unit the ball in the play. The ball kick and clear move. Sasa hivyo ndo Amri Kiemba ambapo ameweza kutuandikia kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia alituwekea kipande cha screenshot kutoka kwenye mtandao wa Google ambacho kimeelezea zaidi katika swala zima au namna ya penati itakavyorudiwa endapo makosa hayo yatafanyika ndani ya mchezo. Sasa hii ni MCHEZO HD, tunasema mchezo na uchezwe.